Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Samueli Charles Mbeti, ni mwalimu wa neno la Mungu. Leo naenda kutambulisha mada ama kipindi ambacho kitaruka mara kadhaa kwa wiki, na kipindi hiki kitafahamika kama Tuwatafute. Tuwatafute ni nini ama tuwatafuta vitu gani? Tumelenga sana kuwatafuta watu ambao wamepotea katika imani. Yaani watu ambao walikuwa ni wakwetu, walikuwa ni wa kanisani, sasa waliacha imani. Na hii tumeipata wapi? Mzizi wake upo katika neno la Mungu, kutoka kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na ule mstari wa 8. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 ndo pana mzizi wa kuwatafuta watu waliopotea. Biblia inasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Huu mstari wa 8 unaonyesha Adamu na Eva baada ya kuwa wamemkosea Mungu walijificha. Na walipojificha, Mungu alifanya kazi ya kuwatafuta. Maana unaona maelezo ya Mungu anasema, Adamu uko wapi? Maana yake Adamu haonekani machoni pa Mungu. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi ya kumtafuta Adamu, na alipompata kuna huduma alimhudumia, hasa huduma za kiroho. Hii kazi ya Mungu ya kuwatafuta watu waliopotea katika au kwenye ishu ya imani imekuwa ni endelevu sana. Kwenye ulimwengu tunaoishi tuna watu wengi ambao wameacha imani, na hivyo hawaungani tena wala hawashiriki kwenye nyumba zao za ibada kwa sababu mbalimbali. Hawa watu ndio tunakuja na mada ya kuwatafuta, kwamba tuwatafute warudi, waje waungane tena na kundi ama tunasema na kanisa, ili kusudi waendelee kuhudumiwa na siku ya mwisho waende mbinguni. Sasa nani wa kuwatafuta? Hapo ndipo tunapopata kazi kwamba kanisa tuna sababu ya kuwatafuta hawa watu, kwa sababu kama Mungu alimtafuta Adamu na sisi kwa nini tusiwatafute hawa watu ambao wamepotea? Kitabu cha Luka tunaweza tukaongeza hapo, kwa sababu leo tunaanzisha tuone sababu kwa nini tuwatafute na kwa nini sisi. Kitabu cha Luka tena, Luka sura ya 15, nitaanza na ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi: akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende amtafute yule aliyepotea hata amuone? Naye akisha kumuona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha mpata kondoo wangu aliyepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huduma ya kumtafuta aliyepotea ni huduma ya Mungu. Amen. Hawa watu ambao kwa namna yoyote, aidha kwa makusudi yao ama kwa bahati mbaya, kwa sababu tofauti tofauti, lakini hawako na sisi. Maana Biblia inapozungumza kupotea, haijalishi ni kwa sababu ipi, lakini maadamu tu mtu amepotea, ipo sababu ya kuwatafuta. Na hii misali ambayo tumeisoma inatia nguvu sana kwamba ni nani yule asiyewaacha kondoo 99 akaenda nyikani kumtafuta mmoja.
Maana yake mtu aliyepotea ni wa msingi sana, atafutwe, arudishwe. Tumekuwa tuna huduma tofauti tofauti, hasa hizi za makanisani. Tunadili sana na watu ambao wapo tayari kanisani, lakini tumepunguza nguvu katika kutafuta wale ambao tulikuwa nao, sasa hatunao tena. Mimi nimekuja na wazo hili kwamba tuwatafute na wao warudi waungane nasi. Kwa sababu gani? Hawa watu wengine ni wale ambao tayari tulikuwa tunashiriki meza ya Bwana pamoja nao, walishakula mezani pa Bwana, wanajua radha ya wokovu, lakini kwa bahati mbaya hatunao tena. Kwa nini tusiwatafute? Mimi nimekuwa naona hata kwenye movie hizi za kivita, wanajeshi huwa wanakuwa na ushirikiano usio wa kawaida, na ule ni mfano wa wao kuigwa. Wao ndugu yao ama mwanajeshi mwenzao akipigwa risasi akianguka, huwa hawamuachi, kwa sababu wanajua huyu mtu akija kuchukuliwa na upande wa pili, wanaweza wakamfanyia vitu ambavyo atataja siri zetu. Umeona? Kwa hiyo huwa wanaondoka naye. Ukiona wamemwacha ni mtu ambaye amekufa kabisa, hawezekani kabisa. Lakini sisi tunawaacha watu, amefanya dhambi sawa, na ile dhambi kamtendea Mungu, kamfanyia Mungu. Cha ajabu sisi kama watumishi wa Mungu tunakuta wakati mwingine tunakata tamaa, tunaona kwamba hawafai. Kwa namna moja ama nyingine ni kama vile tunawahukumu kwamba hawawezekani ama hawafai. Lakini Yesu mwenyewe alipokuwa duniani aliwaambia, mimi sikuja kuhukumu ila kuokoa. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamu kwamba kama kanisa tuna sababu ya kutafuta kilichopotea. Huu ni wajibu wetu sisi. Niendelee kusoma hii mistari inayofuata. Anasema ni ule mstari wa 6 tena, anasema, na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja kutubu. Amen. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mtu akianguka dhambini, yule bado Mungu ana haja naye. Sisi tulipokuwa wenye dhambi, ulimwengu ulipokuwa umeasi kabla Yesu kuja, Biblia inasema hatukuwa wenye haki, tulikuwa tumepotea. Lakini Yesu aliacha enzi yake na mamlaka na utukufu, akaja kwetu sisi wenye dhambi. Kwa hiyo kama kanisa tuna sababu kabisa na wajibu wa kuwatafuta wenzetu ambao tulikuwa nao na sasa hatunao. Nisome ule mstari wa 8 kushuka hapo chini, anasema, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile niliyokuwa nimeipoteza. Kwa hiyo kumbe tunapopoteza mtu, mtu anapokuwa amepotea kwa sababu yoyote, ipo sababu ya kumtafuta. Tulipoanza kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Na si kwa sababu Mungu hakujua kama Adamu ameasi. Alijua Adamu ametenda dhambi, lakini Mungu hakumwacha apotee mazima. Alianza kumtafuta na kumwita Adamu, uko wapi? Umeona? Na kwa sababu hiyo kanisa lisipofanya wajibu wa kuwatafuta watu ambao wamepotea, maana kwa namna moja ama nyingine tunapishana na kusudi la Mungu. Ukirudi kwenye kitabu cha Luka hapa tulipokuwa tunasoma, naomba sasa nianzie ule mstari wa kwanza, sura ya 15 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi watoza ushuru wote Na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakamnung'unikia wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja, asiyewaacha wale 99 akaenda nyikani ili amtafute ule aliopotea hata amuone? Hapa Yesu alikuwa amewakaribisha wenye dhambi, umeona wale watu walioasi. Lakini watu wale ambao walijifanya kidogo ni wenye haki, hasa watu wa dini, walimnung'unikia na kumshutumu Yesu kwamba angalia anachokifanya. Lakini Yesu anatoa ama anajibu kwa kutumia mfano huu, anasema, ni nani kati yenu ambaye ana kondoo 100 akipotelewa na mmoja, asiyewaacha 99 akaenda kumtafuta mmoja? Makanisani tumepotelewa na watu wengi, lakini tunadili na hawa tulionao sasa hivi. Hata wakati mwingine hatukumbuki kwenda kutafuta hawa watu ambao tulikuwa nao na sasa hatunao. Kama Mungu hakujisikia vizuri kukaa mbinguni na malaika na makerubi na maserafi, akaja kututafuta sisi wenye dhambi ambao hapo kwanza tulikuwa wake, tukapotea, tukaasi. Sisi tunashindwaje kwenda kuwafuata wale wenzetu ambao tulikuwa nao na sasa hawapo? Je, tunataka Mungu atoke mbinguni aje kuwatafuta? Kwa hiyo kipindi chetu kitakuwa kinawatafuta wale watu ambao kwa bahati mbaya, kwa sababu zozote, wameanguka dhambini, na huenda wamesikia maneno ama aina fulani za mafundisho kwamba nafasi yao haipo tena, hawawezi kuokoka tena. Mimi nasema kwa neno la Mungu, nafasi yao bado ipo. Yesu anasema, ama ni mwanamke gani akiwa na shilingi 10 akapotelewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba yake hata aione, na akiiona na furahi? Tuna sababu ya kuwatafuta ndugu waliopotea. Ni kweli tunahubiri Injili, tunataka watu waje kwa Yesu, lakini wakija, kama ikitokea bahati mbaya mtu ameanguka, tumtafute. Na huu sasa uwe wito sasa kwa wewe unayenisikiliza kwamba hata kama ulianguka, uliona kabisa hakuna nafasi, nikwambie nafasi ingalipo. Bado Mungu ni wa huruma. Ndiye aliyemtafuta Adamu na akakuta kweli Adamu na Eva ashaanguka. Hakuacha kama alivyo, aliwatengenezea vazi, akasitiri aibu yao, akawarejesha, kwa sababu ni Mungu wa huruma. Kinachomtenga mwanadamu na Mungu ni dhambi, aidha ni ile kabla ya kuokoka ama baada ya kuokoka. Kwa hiyo hata kama imetokea ulianguka kwa namna yoyote, nafasi ingalipo, urudi. Mungu atakuwa hana cha kufanya kwako pale utakapokuwa umekufa na kuzikwa, lakini wakati bado unaishi, nafasi bado ungali nayo, bado unaweza ukarudi, bado unaweza ukaja ukatengeneza na Mungu na ukawa mtu mzuri kabisa, ukamtumikia Mungu. Pole iwapo kama ulisikia ama uliwaza ama uliambiwa kwamba hauna nafasi tena, sauti hiyo sitegemei kama ni ya Mungu. Urudi, Bwana bado ana haja na wewe. Na hata kama unapata ugumu, tuko tayari kukufundisha, tuko tayari kukuonyesha kwamba Mungu ni wa huruma. Maana Biblia inasema kwamba naye ameweka huduma ya upatanisho ndani yetu. Sisi tumepewa dhamana ama wajibu wa kupatanisha watu wenye dhambi na Mungu, maana hiyo ndio huduma iliyokuwemo ndani ya Kristo. Yesu hakuja kwa wenye haki, hakuja kwa wenye dhambi. Kwa hiyo huu ni mlango mwingine wa wewe ambaye ulianguka kwa sababu yoyote na moyo wako unatamani kurudi. Nikupe kisa hiki, kimeandikwa kwenye kitabu hiki cha Luka sura ya 15, tuanzie ule mstari wa 11. Kitabu cha Luka sura ya 15, tuanzie ule mstari wa 11. Biblia inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwa kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Leteni ndama yule alonona, mkamchinje, nasi tule na tufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Kisa hiki unaweza ukaona huyu dogo ama huyu kijana aliingia kwenye kosa la makusudi. Aliomba, alitaka yeye mwenyewe kwamba unipe sehemu ya mali, akifikiria kwamba labda kule atakakwenda ataenda kufanikiwa, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Kwa namna moja ama nyingine alimkosea baba yake. Na huu mfano ni mfano wa mwanadamu na Mungu, hauhusu sana watu tunaoishi hapa duniani. Lakini hapa Yesu alikuwa anatoa huu mfano akionyesha mlango wa mtu mwenye dhambi kurudi kwa sababu yoyote, kwamba alianguka kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, lakini anaporudi anapokelewa. Biblia inasema alipokwisha kutumia vyote, njaa ikaingia kwenye ile nchi, naye mwenyewe akawa kwenye kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kulisha nguruwe. Akawa anatamani hata kujishibisha kwa maganda ya nguruwe, la hakuna aliyemsaidia. Biblia inasema yule kijana akawaza, yeye mwenyewe akawaza kwamba ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula na kusaza, alafu mimi huku nakufa njaa. Akawaza kwamba nitarudi kwa babangu. Na alipowaza hakuishia kuwaza, aliondoka akaenda kwa baba yake. Na Biblia inasema baba yake alimuona angali mbali, akamhurumia, akapiga mbio, akamkumbatia, akawaambia watu, leteni pete mvishe na vazi lililo bora, alafu mtengeneze sherehe, tusherehekee, kwa sababu huyu ni sawa na mtu aliyekuwa amekufa sasa amefufuka, alikuwa amepotea sasa ameonekana. Unaweza ukaona hiyo point hakuisema mtume mwingine ila ni Yesu, akionyesha mlango wa watu walioanguka kurudi. Kwa hiyo nikupe moyo, nikutie moyo kwamba bado una nafasi kwa baba yako. Kama yule kijana ambaye aliomba yeye mwenyewe kwa kutaka kwake kwamba baba, nipe pesa, nipe sehemu yangu, nipe urithi, akaenda akatumia, lakini baba yake akampokea aliporudi. Mungu ni wa huruma kuliko mwanadamu yoyote hapa duniani. Wanadamu wanaweza kukukatia tamaa wakasema kwa dhambi hii wewe huna nafasi katika ufalme wa Mungu. Lakini hayo ni mawazo yetu sisi wanadamu, sio mawazo ya Mungu. Yesu siku moja akawaambia, angalieni makahaba wasije wakawatangulia katika ufalme wa mbinguni. Unajua kwa nini? Kinachomfanya mtu apatane na Mungu ni moyo. Ukishakuwa na moyo wa toba, we mwenyewe ukagundua kama mwana mpotevu alivyogundua, Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake alisema, watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula na kunywa, na mimi nakufa njaa, nitarudi na nikifika pale nitatubu, tasema Baba, nimekosa mbele za mbingu na mbele zako, hata sistahili kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Na alipowaza vile, hakuishia kuwaza, alichukua hatua. Ndiyo hiyo hiyo njia na wewe tumia, unayenisikiliza. Mungu bado ana haja na wewe. Usifikiri kwamba ndo imeisha. Kama moyo wako uko tayari, kwa sababu kwanza tunaona baba hakwenda kumtafuta yule kijana aliyopotea. Umeona? Lakini kijana alipogundua kabisa kwamba bado nina nafasi kwa baba, nitarudi nikajipatanishe. Hiyo ni nafasi yako pia. Waweza kurudi na ukapatana na Mungu, na Mungu akakupokea, na mwisho wa siku ukaingia mbinguni. Kwa hiyo kipindi hiki ni maalum kwa ajili ya wale wote ambao kwa bahati mbaya, maana kuanguka sio bahati njema, ni bahati mbaya, walianguka dhambini na wakadhani imeisha, hawawezi kurudi. Nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo. Na Mungu yuko tayari kuwapokea watu kama hao na akaanza nao maisha, na huenda wakawa watumishi tu wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji unaonisikiliza, nimeona nikutie moyo na pia kudokeza ama kutambulisha kipindi chetu hiki cha kuwatafuta. Tuna watu wengi sana, watu wengi sana, makanisa tofauti tofauti. Kuna watu walikuwa wanashiriki nao na sasa hawapo. Hawa watu, kundi kubwa hilo liko mtaani, na huenda hata wakikutana na Wakristo wenzao wanaona kwamba hawa hawana nafasi, hawawezi hata kuwasalimia, maana ni wenye dhambi. Unajua, inafikia wakati fulani Wakristo tunakuwa kama Mafarisayo kwamba sisi ni wasafi sana. Hamna kitu kinamkwaza Mungu kama dhambi. Mimi mwenyewe katika mafundisho yangu yote huwa nakemea dhambi. Sipendi mtu atende dhambi, na mimi mwenyewe sipendi kutenda dhambi. Lakini ikitokea mtu sasa, sio mimi, ila kuna mtu ambaye alishaanguka, hatuna sababu ya kumfungia nje, tuna sababu ya kumrudisha apatane na Mungu. Kwa hiyo ni fursa yako hii. Tutaendelea kukufundisha, na ukiwa na swali, ukiwa na wazo, kama ulikata tamaa ukaona kwamba huwezi kupokelewa, bado unaweza kupokelewa. Sisi tutakuonyesha mlango. Hatujui ni kanisa gani unatoka, ulikuwa wewe ni nani, lakini ukianzia kwetu sisi tutakuonyesha mlango wa kupatana na kundi mahali ulipokuwa. Mungu akubariki sana. Tutakuwa na mwendelezo, lakini pia ukiwa na swali, ukiwa na wazo, unaweza kuuliza. Si tu mtu ambaye ameanguka ndo anapaswa kuuliza, hapana. Ili kutanua uelewa, hata kama hujaanguka, huenda hata wewe unajua kwamba mtu akianguka hana nafasi tena. Na hata kwa kufundisha namna hii ama kuweka kipindi kama hiki, hatutii moyo watu kuanguka dhambini, lakini tunaweka mlango wa watu kurudi kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu ni neno la Mungu. Wale watu ambao ilitokea kwa bahati mbaya wakaanguka, wasije wakapotea jumla, bado mlango upo. Na hii nahisi kabisa na ninasikia moyoni ni mpango wa Mungu, hawa watu nao wahudumiwe. Tumekuwa na maneno magumu sana juu ya watu wanaorudi nyuma, kuwakatisha tamaa, lakini tuwatazame kwa jicho la upendo.